Uvunjaji nyumba, wizi vyombo kwenye magari sasa washika kasi.
Wapi?
Oho.
Mkoa gani?
Mkoa gani? Hapa kwa Muliro.
Kuna bibi kule South Africa tunamtafuta yule bibi, tuna kazi naye.
Kwa kweli.
Yule bibi wa South Africa.
Bibi bwana ameupiga mwingi kama Faruk Karim.
Faruku si yupo hapo Zanzibar. Faruku yupo Zanzibar, mnaenda
Faruku eh?
Na ule 20,000 boti ya saa 2.
mbali sana.
Ah. Sasa bwana, matukio ya kuvunja madirisha na milango kisha kuiba vitu vya thamani kwenye nyumba pamoja na magari katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam yameanza kushika kasi.
Kwa Muliro?
Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa rai kwa mitaa ambayo haina vikundi vya ulinzi shirikishi vianzishe ili kudhibiti matukio hayo.
Yaani kweli kwa Kamanda Muliro. Kweli.
Mnapiga.
Kweli.
Au hawajapewa ule msukosuko.
Nimemwona mdogo wangu Faidha Ali naye akisononeka.
Wamepiga.
Wamemvunjia dirisha, wameingia, wamemkuibia TV yake.
Maskini. Flat wanasema.
Hata ingekuwa chogo lakini TV yake.
Ni kweli.
Wameiba. Umeona? Wala
Wanasema flat eti zinauzika kiurahisi sana. Yaani wakiingia kitu cha kwanza watashughulika na flat yako.
Wamepita na vitu hata vya profesa bwana.
Profesa nani?
Profesa Jamal April.
Kaibiwa?
Nyumbani.
Wamesafisha kidogo pale. Kupunguza, wameona kama vitu vingi vingi.
Wakati wa birthday.
So sio wakati wa birthday.
Jamani.
Wanatembeza kwa kweli, wana operation yao sasa hivi. Wanasafisha sana sebule.
Maskini.
Kurasa za magazeti.